Watazamaji wa Ong'atet Television, nawakujia siku ya leo kuwaletea habari njema ifikiayo watu wote. Yesu Kristo baada ya kufufuka alienda kukutana na wafuasi wake na akaambia, enendeni ulimwengu wote mkawafanye watu kuwa wafuasi. Kaambia ishara hizi zitafuata wale wanaoamini, watatoa pepo, wakinywa kitu ya kuficha hawatadhuriwa, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono yao wagonjwa na watapona. Alafu akaambia tena wao katika Yohana 14 na mstari wa 12, na nitaenda kusoma, inasema hivi: Amini amini nawaambieni, yeye aaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Yesu alisema kazi alizozifanya yeyote anayeamini atazifanya na atafanya makuu zaidi, maana ninaenda kwa Baba. Sasa mada ya leo ni wale wafuasi wote wa Yesu wanatakiwa kuzifanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Mada ya leo ni kufanya kazi ambayo Yesu alizifanya. Nataka kuwaambia ninyi yote ambayo mmekubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yenu, ya kwamba kazi ambazo Yesu alizifanya tunatakiwa kuzifanya, ambao kwa sasa si sana. Ishara haionyeshi ya kwamba tunafanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Basi leo nimetumwa na Roho Mtakatifu niwaambie ninyi wote ambao mumeamini Yesu Kristo kwamba kazi ambazo Yesu alizifanya tunatakiwa sisi ambayo tumeamini Yesu kuzifanya kazi hizo. Sisi wote, pastors, reverends, bishops, evangelists, mitume, manabii, sisi wote Yesu alisema anayeamini mimi, kazi ambazo nilifanya basi yeye atazifanya. Mimi naamini mbinguni inangoja watu ambao wanazifanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Tuwe viongozi wa makanisa, tuwe hata waumini tu wa kanisa, waumini tu wa Yesu ambao tunashiriki makanisa mbalimbali. Kama sisi ni waumini wa Yesu, tunatakiwa kufanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Kwa hivyo mimi nakujia leo, alafu wewe ujipime. Je, umezifanya kazi kama gani ambazo Yesu alikuwa akizifanya? Je, umelisha watu 5,000 kwa samaki mbili? Je, umetembea juu ya maji? Je, umeponya wagonjwa wangapi? Je, umefufua wafu? Je, umezifanya kazi gani ambazo Yesu alikuwa Alikuwa anafanya. Basi ili tujifunze na kujua kazi ambazo Yesu alizifanya, nataka kuwachukua katika kitabu cha Marko 5 na mstari wa 21 na kuendelea mbele mpaka 32. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyika makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana, alisema, binti yangu mdogo yu katika kufa. Mkuu wa sinagogi Yairo, binti yake alikuwa mgonjwa, binti yake alikuwa katika hatari ya kufa. Yairo akakimbia kwa Yesu. Naamini sisi wengi tunasema kila siku kimbilio wetu ni Yesu. Kweli ni kimbilio. Tunataka kusikia vile wakati huyu Yairo alipokimbilia Yesu kwa ajili ya binti yake aliyekuwa katika hali ya kufa, kitu gani kilifanyika? Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Unasikia? Uje uweke mkono yako juu yake. Yairo alimwambia Yesu. Yesu alipoaga wafuasi wake, alisema wafuasi wake wataweka mikono yao wagonjwa na watapona. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amekarimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Hizo ndizo kazi Yesu alikuwa akizifanya. Tumeona mkuu wa kanisa, kiongozi wa kanisa, church elder, mkuu wa sinagogi, binti yake alikuwa katika hali ya kufa. Yeye alimkimbilia Yesu angalau aende aweke mkono wake ili apone. Alitumainia ili apone. Hatua chache mwanamke huyu ambaye alikuwa amekuwa mgonjwa miaka 12 pia aliamua aliposikia habari ya Yesu kutafuta Yesu, angalau ugonjwa yake ambaye alikuwa amemaliza pesa yake yote, alikuwa amezunguka mahali popote ambapo wako madaktari, aliamua. Ndugu yangu, dada yangu, kumbe maneno ni kuamua, na kumbe kuamua ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikigusa vazi lake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Alipomgusa Yesu tu, chemchemi ya maji ya damu yake ikakauka.
Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba yule. Mara Yesu alifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimetoka. Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyosonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda tendo hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako. Wakati yule mama alipoenda mbele ya Yesu Kristo, Yesu Kristo alimwambia, binti, imani yako imekuponya. Nataka kuamini ya kwamba kuna wengine mnaoangalia runinga sasa. Ni maombi yangu kwamba uwe na imani kama ya dada huyu ambaye alisikia habari ya Yesu. Mimi nahubiri habari ya Yesu. Mimi katika Ong'ate, runinga ya Ong'ate nahubiri habari ya Yesu. Nahubiria watu yote, wagonjwa na wale wazima. Nahubiri habari ya Yesu mponyaji. Wakati dada huyu aligusa vazi lake, basi chemchemi ya mahali damu ilikuwa na fuchika ilikauka. Kwa nini usichukue nafasi hata wewe kwa ugonjwa unaopitia? Isimike sasa, ikauke sasa, upone sasa. Ni mapenzi ya Mungu Baba na Mungu Mwana Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu watu wapone. Kwa hivyo ninapohubiri hapa, sihubiri habari yangu, sihubiri habari ya dini yangu, dhehebu langu, church yangu. Nahubiri habari ya Yesu mponyaji. Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hiyo ndiyo kazi Yesu alifanya. Tulisema mada ya leo ni yule anayeamini Yesu atazifanya kazi ambazo Yesu alifanya. Mimi naamini nafanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Mimi nilikubali kufanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Ninahubiri, ninaweka mikono yangu wagonjwa wapone, ninaamurisha watu wapone. Mimi nafanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Na wengine wameponea mambo yao kwa mahubiri yangu. Na hata wewe ukiwa mahali ulipo unaweza kufaidika na mahubiri ya leo kwa kusikia vile mama huyo alipopona. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kusumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno Likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope. Usiogope. Watu walikuja wakasema, binti yako amekufa, usisumbue mwalimu. Mwalimu ambaye ni Yesu alisema usiogope. Alimwambia mkuu wa sinagogi ambaye mtoto ameambiwa ya kwamba amekufa, akaambia usiogope. Wandugu na wadada, msiogope yanayotendeka duniani, yanayotendeka mahali unakaa. Usiogope. Usiogope kansa itakuua. Usiogope korona itakuua. Lakini kwa nini usiogope? Mama huyu ambaye tumesikia habari yake aliamua. Aliposikia habari ya Yesu akaamini atapona atakapofika mahali Yesu, hata akigusa vazi lake tu. Aliamini. Kabla ya kuondoka mahali alikuwa naishi, aliamini. Mimi ninaamini. Nilishasikia habari ya Yesu. Nilishasikia habari ya kwamba anayeamini Yesu atazifanya kazi ambazo Yesu alifanya. Ninaamini. Mimi ninaamini. Ndipo ninafanya kazi hii, nahubiri katika runinga, nahubiri katika redio, nahubiri vijijini, nahubiri kanisani. Mimi naamini nasifanya kazi hizo. Je, wewe ambaye unapitia taabu fulani, umesikia habari ya Yesu kuhusu mama huyu ambaye alitokwa damu miaka 12? Je, unaweza kuamini kama yeye? Kama unaweza kuamini kama yeye, kama unaweza kuamini Yesu, hapana mimi, hapana huyo mama. Kama unaweza kuamini kazi ya Yesu, kazi Yesu alifanya, basi hata wewe utafaidika na kazi Yesu alifanya. Mimi naamini nafanya kazi Yesu alifanya. Mimi naamini Yesu. Kwa hivyo nafanya kazi ambazo Yesu alizifanya. Na kwa sababu nafanya kazi ambazo Yesu alizifanya, kwa hivyo wagonjwa watapona na maajabu zingine zitafanyika. Maajabu zingine zitafanyika. Naamini ya kwamba Yesu yuko ndani yangu akifanya kazi zake, kama vile alisimamisha dhoruba katika bahari, anaweza kusimamisha korona kwa wale watu wanaamini ambao wamesikia habari juu ya Yesu. Korona itasimama. Korona hawatashika ninyi. Yesu alimwambia mwenye mtoto, kiongozi wa sinagogi, usihofu, usipatikane na hofu. Mimi nataka kusema kwa wale ambao wanaamini Yesu, usihofu. Usihofu kwa ile unapitia. Walipokwisha kuingia, akaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye, Na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alipokuwamo yule kijana. Wakamshika mkono kijana, wakamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri ya miaka 12. Mara wakashangaa mshangao. Yule kijana alikufa, Yesu akamwambia Talitha kumi. Alipokwisha kuwatoa watu nje, akamshika mkono kijana akamwambia Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Kazi ambazo Yesu alizifanya, wale wanaoamini Yesu wanazifanya. Tunafanya katika jina la Yesu. Tunaponya wagonjwa. Ishara lazima itufuate. Neno la Mungu linaishi milele. Ukiwa pale ni mgonjwa ama iko hali gani, amini Yesu. Umesikia habari ya Yesu? Nimehubiri habari ya Yesu. Mama aliyetokwa damu ilikauka aliposhika vazi lake. Mtoto wa Yairo ambaye alikuwa amekufa alifufuliwa na Yesu. Mahali mlipo katika runinga hii, ya kwamba hiyo ni habari tu ya Yesu na mimi ni mtume wake. Kwa hivyo kama kuna mtu mgonjwa, shika mahali unaumwa. Nataka kufanya kazi ambazo Yesu alifanya sasa. Nataka kunyosha mkono yangu na mahali mkono, wakati mkono wangu yuko juu, ni ishara kwamba nimekuinulia mkono. Kama vile Yesu alisema tutaweka wagonjwa mikono yetu na watapona. Kwa hivyo nikiinua mkono yangu na kutangazia pona katika jina la Yesu. Lakini mimi nataka unisaidie jambo moja. Shika mahali unaugua ama kifua au mahali unaugua. Alafu point of contact itakuwa sauti yangu na mkono yangu ambaye nimeinua. Pona katika jina la Yesu. Kama wewe ungeweza kutembea, anza kutembea katika jina la Yesu. Naenda kuomba sasa. Asante Mungu kwa neno ambalo tumesikia kwa habari ya Yesu. Yesu ameamuru sisi ambaye tunaamini yeye kwamba ishara zitafuata sisi. Naomba ishara sasa. Bwana Yesu, ishara ionekane kwa runinga hii. Ishara ionekane kwa wale wametii, wapate uponyaji, kama vile mama huyo aliyotokwa damu miaka 12 alipata ishara. Kama yule mkuu wa sinagogi ambaye kijana yake alipona, alifufuka. Hata wale wana watu hospitali wafufuke huko, hata wenye korona wafufuke. Asante Mungu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ushuke sasa kwa watu ambao wanasikiliza na kutazama runinga huu, hata kwa wale wako hospitalini ambaye labda hawasikii mahubiri hii, lakini watu wao wanasikia, wapone mahali walipo. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Mungu awabariki. Tukutane tena wiki ijao. Mimi ni mtume wenu. Mbarikiwe sana. Amen.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.